Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wewe una polisi yuko wapi? Nani? DC yuko wapi?
Anasema
Unamjua huyu?
watoto wake anasema hata ukienda kwa Magufuli tukupe hela, uende kwa Magufuli tukupe hela, tukupe hela.
Ngoja kwanza, sikiliza. Haya. Sasa sikiliza, mimi leo namaliza tiba yako. Huyu DC atakwenda na wewe leo sasa hivi. Sawa? Taenda kumkamata huyo kijana, halafu atafunguliwa mashtaka kwa kosa hilo kama likithibitisha kama lipo. Sawa?
Mtoto wangu ananifuata mgongoni, amekuja kunichangia na mke wake, na mke wake akanivunja mbavu.
Haya basi.
Anitaki kwenye boma na niko kwa babangu.
Haya. Huyu DC anakwenda na wewe sasa hivi.
Niko kwa babangu.
Haya mwende. Umesikia bwana mkubwa? Huyu bwana ndio mkubwa wa mapolisi wote wilayani hapa. Huyu hii ni kesi ya polisi. Haya.
Mheshimiwa, nimekusalimia kwa heshima, nimekusalimia.
Ndio.
Nimeshukuru sana kwa utendaji wako wa kazi mheshimiwa. Nikaamua na wenzangu tuje tukuone.
Wa wapi hao wenzako?
Naboishu wenzangu wako hapa.
Naboisho ni wapi? Ni wapi?
Naboishu wilaya Arusha DC.
Shida yako ni nini?
Shida yetu ni ardhi yetu ambayo imechukuliwa siku nyingi, tunaondolewa kwenye ardhi kabla aliyechukua ni dayosisi ya mkoani Arusha mheshimiwa.
Nani amechukua hiyo ardhi? Haya, sasa sikiliza. Kwanza nakupa faida wewe kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Huyu ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza, wa nani wa Arusha.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Umeshawahi kufika kwake hapa mkoani?
Sijafika, nimefika zamani mkuu wa mkoa mwingine aliyekuwepo.
Haya, mimi naomba kwanza huyu atakutendea haki sana kwa sababu ana uwezo wa kufika hata site.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muje awapeni siku anaenda Dodoma leo, wiki ijayo mumtafute ili muje awasikilize.
Ndio. Ndio. Lakini mtusaidie sana kwa sababu tunaondolewa kwenye ardhi na tunawekwa ndani kwa kutumia polisi.
Huyu ndio sasa polisi wako chini.
Njooni Jumanne.
Ndio.
Jumanne njooni.
Huyu ndio mwenye polisi.
Ndio.
Jumanne.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.